Amen.
Shalom, shalom.
Shalom.
Naitwa Lucia Matei, natokea Chang'ombe.
Unatokea Chang'ombe, karibu.
Asante. Ilikuwa siku ya Ijumaa, mdogo wangu huyo hapa alikuja hapo nyumbani kwangu saa 12 kasoro hivi.
Ndio.
Alikuja akaniita, "Mama Neema, Mama Neema," nikamwambia bei, akasema fanya haraka nakuja, nikamwambia kuna nini? Akasema nataka nikuage na dakika 5 tu za kuishi.
Ah, anasema nataka nikuage na dakika 5 tu za kuishi.
Ndiyo.
Aisee, mimi najua mtu anaaga anaenda safari, kumbe dakika 5 tu za kuishi. Ehe, anataka kuaga, aisee ni hatari.
Basi nikatoka nje nikafungua mlango, inuka nikafungua mlango, vipi?
Aisee. Ehe.
Yuko pekua yani.
Yuko peku.
Eh.
Ehe.
Akasema yani nakufa dada yangu, nakufa, naomba unitunzie mwanangu, sijui naomba maiti yangu, sijui watu wasiage, sijui aje picha, sijui akawa anataja mambo tu ya mauti. Kwa hiyo anahangaika, kwa hiyo
Anataja mambo tu ya mauti.
kwa hiyo kwa anahangaika. Kwa kweli baba alikuwa ni wabaridi kabisa.
Wa baridi.
Wabaridi kweli kweli. Nikamwambia hebu ingia ndani, nikamchukua nikamweka kwenye kochi.
Ehe.
Mweka kwenye kochi nikakimbia nikachukua blanketi na kioo nikamfunika. Nikamwambia vipi, akaanza kuhangaika na tapatapa kama roho ya mauti yani na mtafuta.
Ehe.
Kwa hiyo alipokuwa ananiambia hivyo mimi nikakataa, nikaanza kumuombea, nimemuombea, baadaye nikapata wazo, ngoja nipige kazi nani simu kanisani. Nikapiga simu kwenye namba ya huduma, akahudumiwa, nikamwekea simu masikioni, wakati anaombewa akawa kama na mapepo anahangaika.
Ehe.
Basi kutoka hapo nikachemsha maji na uji, kumwekea uji, uji ukawa upiti, yani koo, yani aliingia kifua kimebana kabisa, hawezi kuongea.
Ehe.
Sauti inatoka kwa mbali. Kwa hiyo ule uji akashindwa kunywa, nikamnyosha hivi kidogo akashindwa, akasema mimi koo wangu alipiti kitu, ndio yani ndio naanza kukata kauli hivyo.
Ah, anasema kwenye koo yake haipiti chochote, anakata kauli.
Yani hapa naona ndo yani baridi inatoka inapanda miguuni inakuja kichwani.
Ehe. Ehe.
Nikamwambia mdogo wangu utapona tu, hutakufa utaishi.
Utapona tu, hautakufa, utaishi. Hayo piga Yesu makofi mazuri. Wakati watu wanakata tamaa, yuko pembeni mmoja anatia moyo, anasema hautakufa utaishi. Haleluya. Chapia Yesu makofi mazuri. Ehe.
Basi ndo baada ya kupata huduma hiyo nikamtoa nje. Basi alipokunywa uji kidogo nikaenda nikamuogesha, tukakaa nje. Baadaye nikaona hali ile inaendelea, yani akawa kama sasa mtu aliyochanganyikiwa anatapatapa.
Ehe.
Nikasema twendeni, nikamwambia ndugu zangu wanangu, watoto wa dadangu mkubwa huyo, twendeni kule kanisani kwa baba.
Ah, ikabidi mumlete kanisani.
Ikabidi nimlete hapa.
Wakati huo mlipiga kwenye namba ya huduma, mkapiga simu, mkahudumiwa. Baada ya hapo sasa kuona hivyo ndio mkaamua sasa kumleta moja kwa moja kanisani. Ehe.
Nikasema baba hapatikani kule simu, twende nikupeleke kanisani hapa, mbona jirani?
Ehe.
Sasa itakuwaje boda? Nikasema huyu atatembea kwa jina la Yesu.
Ehe.
Tukatembea polepole mpaka hapa kufika. Kufika hapa tukapokelewa vizuri na mama yetu mlezi wa kanisa na wahudumu wa hapa.
Ehe.
Wakamwita baba akatuhudumia, akamwombea, akamfariji. Alipomwombea akachukua maji yale akamwombea, akaanza kumnywesha, kamnywesha kwa kweli akanywa pale. Kuanzia pale pale baba alikunywa maji njia nzima, koo likafunguka na
Ehe. Koo likafunguka na kuongea akaongea.
akawa anaongea.
Nakumbuka alikuja hapa alikuwa haongei kabisa. Tukamwombea, tukampatia nayo maji ambayo ni damu ya Yesu, tukampatia kanywa, hapo hapo akaanza kuongea. Hebu mchapie Yesu makofi mazuri. Ehe.
Baada ya kwanza yale maombi hapa kanisani ile huduma, maana alivyoombewa pale pale na haja ndogo ikamtoka pale pale, akawa yani chapa chapa.
Chapa hapo hapo.
Kufika hapa kanisani tena nje hapo ikawa hivyo, hali sio nzuri. Lakini baada ya kutoka baba alipomwombea tumefika nyumbani, njia nzima anakunywa yale maji akafunguka. Kufika nyumbani nikamkorogea ule uji uliobakia alikuwa ameshindwa, nikamnywesha akanywa kikombe kimoja na yale maziwa akanywa. Lakini akazidi kufungulia, yani sasa akawa anatoka yani sio kama mkojo wa kawaida, ni kama maji fulani hivi, akawa anatoka mfululizo. Kwa hiyo nikashindwa kumrudisha kanisani ile mchana. Ikawa hivyo kazi mpaka jioni, mpaka jioni baba, yani kufika ile saa 12 mdogo wangu akawa hata ile hali tuliokuja nayo ya mauti, ile sura ilikuwa imebadilika, ikageuka ghafla, akawa na nuru, akaanza kula na kuongea vizuri, mpaka sasa ni mzima, ninamtukuza Mungu.
Ehe. Haleluya, pigia Yesu makofi mazuri. Alipokunywa tu yale maji ile ambayo ni damu ya Yesu, uchafu uchafu ukaanza kutoka mwingi mpaka jioni na mpaka sasa hivi yuko vizuri. Hebu chapia Yesu makofi mazuri. Unaitwa nani?
Naitwa Maria Matei.
Maria Mateo. Sasa hivi unajisikiaje?
Najisikia vizuri na amani, sitokufa, nitaishi.
Una amani sasa hivi? Sema sitakufa bali nitaishi. Nitasimulia matendo makubwa ya Bwana.
Nasimulia matendo makubwa ya Bwana.
Chapia Yesu makofi mazuri. Kwa Mungu yote yanawezekana, sema yanawezekana. Wakati unaona katika hali ya kufa kabisa, iko nguvu ya Mungu inakuinua upya na utaishi na utasimulia matendo makubwa ya Bwana.